Yes, mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa kirafiki ambao uliwakutanisha klabu ya soka ya Rayon Sports kutoka kule nchini Rwanda dhidi ya Young Africans katika ile pre-season, lakini pia kwa upande wa Rayon Sports ilikuwa ni Rayon Sports Day ambayo ni siku wakiwatambulisha wachezaji wapya, lakini pia benchi la ufundi na mambo mbalimbali ambayo kama tunafahamu fika hata kwa timu zetu hizi za Simba na Yanga zimekuwa na siku zao maalum kwa maana ya Simba Day na siku ya wananchi kwa ajili ya kutambulisha kikosi kipya kwa msimu unaoanza. So baada ya kutamatika kwa mchezo huo, Young Africans waliweza kuondoka na ushindi wa goli 3-1, na baada ya kumalizika kulikuwa na mahojiano ya baadhi ya wachezaji, lakini pia baadhi ya viongozi pamoja na benchi la ufundi, lakini tulipata nafasi pia ya kuongea na mwalimu wa viungo mpya wa Young Africans Sports Club ambaye pia ni mdau wa michezo, na moja kati ya swali ambalo alikuwa akiulizwa ni kwamba kwa section yake, kwa maana kwa upande wake wa fitness, wachezaji anawaonaje kufikia hivi sasa, lakini pia kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo tunaamini kwamba Yanga na Simba wanakwenda kukutana katika ufunguzi wa ligi kwa maana katika ile ngao ya jamii ambayo very soon itachezwa. Kwa hiyo kutokana na mafunzo yake aliyotoa, lakini pia muda mchache uliobaki, anahisi kuna uwezekano wa wachezaji wake kuwa fit kabisa kwenda kupambana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Na kwa mujibu wa kocha huyu bwana mpya mwenye madaha tele, amesema kwamba haofii kabisa kukutana na Simba kwa sababu kile ambacho anakideliver nafikiri ni kikubwa kuliko ambacho wanakipata wachezaji wa timu zingine. Kwa hiyo kwa kichache ambacho tayari ameshakitoa kwa wachezaji wa Yanga, ameona performance ilivyokuwa katika mechi hii ya kirafiki, na amesema kwamba hapo ni kama robo tu ya kile ambacho anacho kwa ajili ya wachezaji hao. So hadi kufikia kipindi ambacho kutakuwa na mechi hiyo ya ngao ya jamii watakuwa fit 100% na kila kitu kitakuwa sawia. Kwa hiyo anatamani hata leo hii klabu ya soka ya Simba waje ili wakutane na kile ambacho anaamini kwamba kitakuwa ni kipigo kizito sana kutoka kwa timu hii ya Young Africans Sports Club. Lakini pia mwalimu huyo amefika mbali kwa kusema kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa akifuatilia dabi hii ya Kariakoo licha ya yeye kutokuwa sehemu ya timu hizi za Tanzania, lakini amekuwa akifuatilia akiwa kule nchini Afrika ya Kusini na anajua uwezo wa wachezaji hawa wote, lakini pia anajua mapungufu ya timu pinzani yako wapi. Kwa hiyo kwa upande wake anasema kila kitu kinakwenda kuwa sawa na Simba watakutana na kitu kizito sana, kwa sababu licha ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kutengeneza nafasi za ushindi, lakini pia performance inategemea pia uwezo kwa maana ya fitness. Kwa hiyo kwa upande wake mambo yanakwenda sawia na mambo yanakwenda vizuri sana. So amewasihi Simba Sports Club wawe makini sana, kwa sababu wakikutana na Young Africans ambayo anaifundisha yeye katika upande wa fitness watakutana na kitu kizito. Hayo ndio yameelezwa na mwalimu mpya wa viungo wa klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara 2025 2026. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho wamekeleza mwalimu huyu? Tafadhali tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe.